Ni chuo kikongwe, kilomita 15 kutoka Shinyanga mjini. Chuo hiki ni cha Kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Kwa hiyo kilitanguliwa na hospitali ya Kolandoto. Wamisionari walioanzisha hapa kama hospitali waliona waunganishe na mafunzo ili kukamilisha huduma halisi.
Kilianza toka mwaka 1957 kikiwa na wanafunzi 6, wa kike 5 na wa kiume 1.
Wakati kinaanzishwa kilikuwa kinatoa mafunzo ya uuguzi peke yake bila ukunga, ambao ilikuwa ni mafunzo ya miaka miwili.
1997 kikapandishwa hadhi kutoka ngazi ya certificate au ngazi ya cheti kwenda ngazi ya stashahada ya uuguzi na ukunga.
Wamisionari walikuwa wanapenda sana kujenga kwenye maeneo ambayo yako tulivu yasiyohitaji mchanganyiko wa watu wengi sana kwa wakati mmoja. Sasa kwa mazingira haya wametufanya tuwe na mazingira sahihi kabisa kwenye kufundisha wanafunzi ambao hayana mwingiliano wa shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaweza zikaingiliana na mafunzo. Pamoja na kwamba ni taasisi ya Kikristo, lakini utashangaa kila mwanafunzi anaamini kwa kutokana na dhehebu lake.
2012 ikaitwa Kolandoto College of Health Sciences.
Chuo hiki hakielezeki kwa maneno ya kawaida.
Kolandoto ni mahali ambako kwanza tunawajali wanafunzi sana, tunazingatia sana ubora wa taaluma tunazozitoa, kwanza kwa kufanya tathmini mara kwa mara ya namna ambavyo tunafanya ufundishaji, lakini pia tuna uhakika na walimu tulionao, kwa maana ya kwamba watu wamepitia mbinu za ufundishaji licha ya zile taaluma zao.
Wamewezeshwa kwa mbinu za kufundisha, inaitwa teaching methodology. Ni madaktari lakini wana teaching methodology, ni wafamasia lakini wana teaching methodology, ni wauguzi by profession lakini wana teaching methodology.
Tuna walimu ambao hawatoki mara kwa mara. Tuna ile assurance kwamba walimu wetu wameshakuwa mahiri, wameshabobea kwenye mazingira yao ya kufundisha na wanafunzi wanakuwa wanawaelewa vizuri.
Na uzoefu wao wa muda mrefu, wanaanza kazi, wengine mpaka wanastaafu wakiwa hapa, mazingira ambayo yanafanyika sana serikalini.
Kwa taaluma zinazotolewa Kolandoto ni nzuri sana.
Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto tuna kozi tano. Kozi hizo ambazo ni clinical medicine, tuna maabara, tuna pharmacy, tuna kozi za VETA ambayo ni msaidizi wa maabara, tuna biashara na pia tuna kompyuta. Ili uweze kujiunga na chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, anahitajika mtu yule aliye na D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Ukiwa na hizo D4 ni hakika wazi ya kwamba unapata chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Pia ukiwa na D4 lakini ukiwa na kemia na biology pia bado unapata nafasi katika chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto. Na pia kwa wale ambao wana D2 zozote zile anapata katika kozi za VETA hizo nilizozitaja na nafasi anazipata.
Chuo chetu kina utaratibu mzuri wa malipo ya ada kwa wanafunzi wetu. Tumeweka mazingira ambayo yanamruhusu mzazi pamoja na mwanaye kufanya malipo bila kupata shida sana, kwa kutumia awamu 4 katika mwaka mzima wa kitaaluma. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa analipa kidogo kidogo kulingana na jinsi ambavyo wanakusanya.
Hauhitaji kusema kwamba lazima mpaka uwe na fedha, lazima mpaka nifahamike ama la.
Lakini pia uko utaratibu wa kulipa angalau kwa mwezi kulingana na jinsi ambavyo mtu anapata fedha yake.
Sasa ukihitaji kujiunga na chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, ni una njia tatu zaweza kujiunga. Kwanza, unaweza ukaingia katika tovuti ya chuo ambayo ni www.kchs.ac.tz. Ukifika hapo unapata fomu na unajijaza vizuri pale, alafu unatutumia. Pia unaweza ukatuma maombi yako kwa kupitia kwa kufika chuoni. Na njia nyingine ya tatu, unaweza ukaingia katika tovuti ya NACTE ambayo ni www.nacte.go.tz. Utachagua mkoa wa Shinyanga na utachagua chuo cha afya Kolandoto na hatimaye utakuwa umefanikiwa kujiunga na chuo cha sayansi za afya Kolandoto. Kwa nini chuo hiki tunasema ni bora? Ni bora kwa sababu
Na mazingira yetu ni mazuri sana.
Tunawahakikishia wazazi, walezi pamoja na wanafunzi wote ambao wanajiunga na chuo chetu cha Kolandoto College of Health Sciences kujiunga kwa sababu malazi yapo. Tuna hostel za kutosha kwa wavulana pamoja na wasichana na mazingira yake ni mazuri ndani pamoja na nje. Hali kadhalika pia swala la ulinzi na usalama kwa wanafunzi wetu umeimarishwa.
Tunayo miundombinu ya kimadarasa mizuri inayomwezesha mwanafunzi kujifunza vizuri bila shida. Ziko maabara nzuri za kisasa, iko compounding laboratory kwa upande wa famasia, iko skills lab kwa upande wa uuguzi na ukunga, lakini wataalamu wa maabara pia nao wana maabara yao nzuri ya kisasa kabisa.
Kwa mfano ile maabara ya kujifunzia ambayo tunaita skills lab tunayo ya kisasa na vifaa ni vya kisasa mno, vingine ni vya electronic. Kwa hiyo unaweza ukaseti ukaona namna gani ambapo ungefanya ukienda kwa mgonjwa, lakini inakupa nafasi pia ya kurudia mara kwa mara mpaka upate ule uwezo na umahiri wa kwamba unaporuhusiwa kwenda kwa mgonjwa basi mwanafunzi asiogope, lakini mwanafunzi asilete madhara kwa mwanafunzi kwa sababu anakuwa ameshajifunza.
Iko maktaba nzuri pia. Maktaba ile imewezeshwa kuwa na mfumo wa e-library. E-library ni library ambayo inamsaidia mwanafunzi kuaccess library zingine zilizoko mtandaoni kwenye kompyuta zilizomo ndani ya library. Lakini pia tuna e-electronic library ambayo inamsaidia mwanafunzi kusoma vitabu tulivyo navyo ambavyo ni soft copy. Ukiacha tu ile e-library ya online ambayo lazima mwanafunzi aingie kwenye library mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna affiliations na vyuo vingi na library kubwa kubwa ndani na nje ya nchi.
Sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunailinda kile ambacho kinatuheshimisha kama Kolandoto.
Kwenye idara ya mitihani kwa kweli hatuna mchezo. Tunasimamia miongozo yote ya Baraza la Elimu ya Ufundi NACTVET pamoja na miongozo ya Wizara ya Afya pamoja na miongozo ya mabaraza ya wataaluma kama Baraza la Wauguzi na Wakunga TNMC, Baraza la Wafamasia pamoja na baraza la watu wataalamu wa maabara.
Mwanafunzi anapohitimu hapa, sio kwenda tena kwenda kumfikishia kumpeleka kwenye semina ili afanye kazi. Anakuwa ameshapitia nyanja zote.
Tunawapeleka wanafunzi wetu kwenye rotations kwenye hospitali zinazotuzunguka ikiwepo hospitali ya Kolandoto, hospitali ya mkoa ya Shinyanga, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, lakini pia tunawapeleka Kambarage. Huko kote tunawafanyisha mitihani na tunasimamia standards. Na wanaokwenda kule ni wataalamu ambao wameaminiwa na wameapishwa na taaluma husika. Kama ni madaktari basi watawasimamia wanafunzi wanaojifunza udaktari. Kama ni wauguzi watawasimamia kwa kufuata miongozo, taratibu, kanuni na sheria.
Kwa kipindi cha nyuma tumekuwa tukipokea wanafunzi wengi sana kutoka Kenya, Zambia, Uganda na Malawi. Hebu fikiria mtu achomoke kutoka Zambia, amepita vyuo vingapi hapo katikati mpaka kuja kusoma huku Kolandoto.
Ufaulu wetu kwa miaka ya hivi karibuni umekuwa ukiongezeka. Mwaka juzi tulikuwa na ufaulu wa jumla wa 68%. Mwaka jana tulikuwa na ufaulu wa jumla 78%. Mwaka huu tumejipanga kufikisha ufaulu wa jumla wa 85%. Na hilo linawezekana kwa sababu tuna wataalamu waliobobea wenye sifa zinazotakiwa na wanazisimamia viwango na sheria na kanuni na taratibu zote.
Mwelekeo wetu ni kwenda mbali sana. Ushindani wetu ni unaenda kuwa kimataifa. Kwa tumepersist for the last 60 years na lengo letu is to make more 60 years na zaidi.
na mpango uliopo kama taasisi ina mpango wa kuwa chuo kikuu.
Serikali wanafanya kazi na sisi katika maeneo mengi. Karibuni wametuchagua kuwa sehemu ya vyuo ambavyo tunaweza tukatoa kozi mpya ambazo ni rare kada, kozi za mionzi yani radiology pamoja na physiotherapia kwa maana ya physiotherapy.
Hii nchi hii kufika sehemu ukute Hakuna mhitimu aliyetoka Kolandoto ni nadra.
Kwenye soko la ajira wana ushindani, yani kwenye interview wanachukuliwa kwa wepesi zaidi kulingana na sifa ya chuo chenyewe.
Kama mtu amekuja na ubunifu fulani, hatutaki kuua, bali tunauendeleza kwa kuhakikisha kwamba kuna fursa nyingi za michezo kutokana na kulingana na ratiba ilivyo.
Kuna kitu tunaita graduate tracer study. Sisi tunafanya hiyo. Kwanza kujua kwamba aliyemaliza Kolandoto anaendeleaje huko aliko, anafanya vipi, amefanikiwa wapi na ni wapi ambako anapata changamoto. Kwa hiyo kupitia hivyo tunapata mrejesho kupitia kwa jamii, kupitia kwa waajiri na kwa wao wenyewe pia.
Licha ya kwamba mitaala yote sasa hivi ina somo la ujasiriamali, lakini linahitaji umahiri. Na katika hili sisi tunashirikishaga watu ambao waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa kwenye ujasiriamali huwa tunawapa session za kuonyesha kwamba ili ufanikiwe ufanye nini, ulichokisoma hiki unaweza ukafanya, na tunatengeneza mazingira kwenye zile zile taaluma zao.
Tumekuwa tukiwapromote wanafunzi wetu wanaomaliza, wanaofanya vizuri kitaaluma, tunawaajiri kama waelekezi kwenye maeneo yetu ya vitendo. Hiyo ni bahati sana kwa ambao wako Kolandoto.
Binafsi najisikia kuwa na furaha kwanza kusoma katika hichi chuo cha sayansi za afya Kolandoto. Ni chuo bora ambacho sijakiona popote Tanzania.
Niwakaribishe mno watu wanaotaka kusoma kozi mbalimbali za afya, sayansi za afya, wakaribie Kolandoto bila kusita kabisa, kwa sababu watapata kile wanachokitaka.
Kolandoto! Chuo bora kwa elimu bora ya afya.